Na tunafarijika kuona kwamba maonyesho ya mwaka huu tunao washiriki kutoka nje ya nchi. Wako wenzetu kutoka nchi ya DRC Congo, wako wenzetu kutoka Rwanda, wako wenzetu kutoka Burundi, wako wenzetu kutoka Kenya, na tunatarajia washiriki wengine kutoka nchi tatu ambazo waliconfirm kushiriki na wako njiani wanakuja kushiriki. Tunatumia nafasi hii kwa wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa kuyatumia maonyesho haya kwa ajili ya kuja kujifunza teknolojia ya sekta madini. Na teknolojia hii tumeigawa katika maeneo matatu. La kwanza ni teknolojia kwa ajili ya utafiti wa madini katika eneo la ekari 10, ekari 20, ekari 30. Ukifanya utafiti lazima utumie teknolojia ambayo ina bei rahisi, uweze kujua ni wapi madini yanapatikana, yanapatikana kwa kiwango gani, yanapatikana kwenye mita ngapi. Lakini eneo la pili ambalo tunafanya kwenye maonyesho haya ni kufanya mchakato wa kuonyesha teknolojia ambazo zina gharama nafuu za uchimbaji wa madini, ili mchimbaji asiingie gharama kubwa anapofanya uchimbaji katika utoaji wa dhahabu. Na eneo la tatu ambalo tunafanya kwenye maonyesho haya ni swala zima la uchenjuaji wa dhahabu kutoka kwenye mawe au kutoka kwenye mchanga au kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo teknolojia ambazo zinaonyeshwa hapa ni pamoja na teknolojia za bei au gharama nafuu za uchenjuaji wa dhahabu kutoka kwenye mawe ili wananchi wetu waweze kumudu katika eneo hilo. Na mwisho kwenye teknolojia ambayo tunaonyesha hapa ni swala zima la maonyesho katika uongezaji wa thamani. Dhahabu tunayoiona inayozalishwa na wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa ni dhahabu ghafi, haijaongezwa thamani. Kwa hiyo katika maonyesho haya yako makampuni na viwanda ambayo inahusika na refinery zinaongeza thamani ili wananchi waweze kupata dhahabu ambayo ina zaidi ya asilimia 99.99. Kwa hiyo kutupitia maonyesho haya tumealika makampuni makubwa, makampuni ya ndani, makampuni ya nje, makampuni ambayo yanahusika na uchimbaji, makampuni ambayo yanahusika na utafiti, yanahusika na uongezaji wa thamani pamoja na uchenjuaji. Kwa ni fursa kwa wafanyabiashara na hususan wachimbaji wa kati, wakubwa na wadogo kuja kushiriki kwenye haya maonyesho. Lakini kupitia maonyesho haya yako makampuni yanayofanya biashara yamekuja kufanya biashara. Kwa hiyo ukija hapa hutaishia tu kwenye kuangalia cheni ya dhahabu, cheni ya madini. Utakuja hapa utakutana na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye eneo hili. Na eneo la tatu ambalo tumelifanya kwa mwaka huu, tumealika taasisi zinazohusika na tiba. Sekta ya madini inahitaji vile vile kuimarisha afya za wachimbaji wetu. Tunafarijika kuona kwamba taasisi ya Jakaya Kikwete inahusika na tiba ya moyo imejitolea kuja kufanya matibabu bure, ikiwa ni pamoja na uendeshaji wa vipimo kwa matatizo ya moyo, ili yoyote ambaye anajisikia tatizo la moyo, shughuli hiyo itafanyika katika viwanja hivi vya maonyesho na wameshakwisha kufika. Watakuwepo Bugando, watakuwepo Chato Hospital, lakini pia itakuwepo hospitali yetu ya mkoa ya Geita ya Rufaa. Nitumie nafasi hii kuwakaribisheni sana katika eneo hilo. Lakini la tatu, tunatarajia maonyesho haya yatachechua shughuli za uchumi wa wananchi wetu. Kama mnavyofahamu, maonyesho wanakuja wageni, wanatumia hoteli zetu, wanatumia chakula na wanatumia vinywaji. Tumetenga maeneo mahususi kwa ajili ya shughuli za wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga, lakini vile vile tumetenga maeneo mahususi kwa ajili ya vinywaji, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya nyama choma, lakini vile vile kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za nguo, masufuria na maeneo mengine ambayo yanafanyika katika shughuli za maonyesho. Nitumie nafasi hii kualika Watanzania wote watumie kipindi hiki ambacho tumeshaanza maonyesho mpaka tarehe 13, ambapo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024 tunamtarajia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mara ya kwanza anakuja kwa maonyesho yetu na anakuja kuyafunga tukiwa na mafanikio makubwa.
Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru uongozi wa mkoa. Tumemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyo amegusa maeneo yote nyeti ya maonyesho haya. Maonyesho haya ni ya kisayansi na yatakuwa maonyesho makubwa katika historia ya maonyesho ya madini na teknolojia ya madini, maonyesho ya saba. Kwa hiyo tumeshuhudia maandalizi yakifanyika kisayansi na wadau wengi wameshiriki, lakini pia waonyeshaji kutoka ndani na nje ya nchi. Mimi langu ni moja kwa wafanyabiashara kwamba kwa Tanzania katika majira haya, wiki ijayo, sehemu kubwa inayofanyika biashara Tanzania kama sio Afrika Mashariki ni Geita. Kwa hiyo weka pesa yako nzuri popote pale ulipo, huko Mwanza, huko Dar es Salaam, huko Zanzibar, tayari kuna wengine wamefika huko Rwanda, Burundi. Njoo Geita, biashara ni kubwa sana inafanyika hapa, biashara ya mitambo, teknolojia ziko hapa, lakini kuna mapinduzi makubwa pia ya biashara, mabenki yote, taasisi za kifedha ziko hapa, wataalamu wa madini wako hapa. Kuna watu wanataka kufanya biashara ya madini, waanzie wapi, waishie wapi, changamoto zipi? Majibu yote yanapatikana hapa.
Changamoto za mitaji, majibu yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama ilivyokuwa madhumuni na nia kubwa ya maonyesho haya kwamba wachimbaji wadogo, wakubwa na wakati wakutane na teknolojia zote zinazomsaidia mchimbaji kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo fursa ziko hapa. Lakini
Ya mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba, NSSF sisi tumeendelea kuwa wadau kwenye maonyesho haya ya saba. NSSF tumeendelea kutoa elimu ya hifadhi ya jamii. Kama tunavyofahamu, NSSF tunaangalia sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Maonyesho haya yanaendelea kuwa fursa kwetu kwa ajili ya kuweza kuwafikia wanachama na wananchi mbalimbali, jinsi ambavyo wanaweza kupata huduma mbalimbali kutoka NSSF. Na NSSF tumeendelea kuboresha huduma zetu. Mfano, kwa mwaka huu wale wanachama ambao wanataka kuomba madai yao hawahitaji tena kutembelea ofisi za NSSF. Hapa hapa kama wanapokuwa wanatembelea katika banda letu la NSSF, wanaweza wakaomba madai yao kupitia mifumo. Kwa hiyo NSSF tumeendelea kuboresha mifumo yetu